Mkurugenzi mkuu na watumishi wenzangu wa TAKUKURU, tunakukaribisha sana katika jengo hili la ofisi ya wilaya ya Ngorongoro. Mheshimiwa Waziri, leo tumekusanyika hapa kwa lengo la kushuhudia uzinduzi wa jengo la ofisi ya wilaya ya Ngorongoro ambayo wewe ndio utakayelizindua. Jengo hili ni moja kati ya majengo 7 ya ngazi ya wilaya ya TAKUKURU yaliyojengwa kwa wakati mmoja. Na ujenzi wa ofisi hii kwetu sisi tunaona ni ushahidi mkubwa sana kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na wewe ukiwa ndio waziri unayesimamia utawala bora, imeonyesha dhamira ya dhati kuwa haikubaliani kwa namna yoyote na vitendo vya rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma, na hivyo ikaamua kwa dhati kuimarisha TAKUKURU kiutendaji kwa kuipa mazingira bora ya kufanyia kazi. Kwa pamoja sisi watumishi wa TAKUKURU tunafarijika sana na dhamira hii ya Mheshimiwa Rais na tunasema asante sana. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha TAKUKURU kuipa jengo hili pamoja na kutuwezesha kutupatia vitendakazi, rasilimali fedha na rasilimali watu ambazo mara nyingi tumekuwa tukipata pale ambapo tumekuwa tukionyesha au tukipeleka mahitaji yetu.
Lazima nichukue nafasi hii ya pekee kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wakati miradi hii ya majenzi ya ofisi hizi za wilaya, mimi sikuamini kwamba na wilaya ya Ngorongoro tutapata fursa hiyo, kwa sababu kama ulivyotoka kutuambia wakati fulani, ofisi hizi mpya ziko 7. Sasa sisi hatulalamiki, lakini huko nyuma tulikuwa watu maarufu kusahauliwa sahauliwa.
Nchi mzima zipo 22 zilizojengwa mpaka sasa.
Nchi nzima zilizojengwa mpaka sasa 22 katika wilaya 139. Wilaya sio halmashauri. Sasa mimi sikuamini kuwa na sisi tutapata, lakini kwa mapenzi ya Mheshimiwa Rais, na najua ana mapenzi sana na hii wilaya, hakuna mradi unaokuja kitaifa kupelekwa kwenye wilaya tusipate. Amegawa hospitali za wilaya, tumepata. Tena ukisoma katika majina ndio tunaanza anza kule mbele kule. Yaani hii inaonyesha kwamba katika mawazo yake alijua naanza na hawa. Tumepata. Tunayo hapa ofisi sasa ya TAKUKURU wilaya. Tumepata. Hukuwa na kinyongo ulipoambiwa kwamba na hii inajengwa Ngorongoro, hukusema mbona mbali, mbona hivi. Tumepata hii ofisi. Kwa hiyo kwa kwetu kushukuru sana, na kwa kipekee kabisa ni kushukuru we mwenyewe kwa kuchukua jukumu la kuja kuifungua ofisi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais mwenyewe.
Ndugu zangu, ninapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya na kwa kutuwezesha kujumuika pamoja katika tukio hili la kufungua jengo la ofisi ya TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, hapa wilaya ya Ngorongoro, mkoa wa Arusha. Jambo la pili, sina budi kumshukuru sana rais wangu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ilimpendeza kuniteua nije kufungua jengo hili kwa niaba yake. Napenda wageni waalikwa niwaeleze. Mkurugenzi mkuu ameeleza hapo kwamba sisi tuna ofisi katika wilaya zote za nchi hii. Mwaka jana tulikuwa tuna wilaya 21 ambazo tulikuwa hatujafungua ofisi. Tulipokuwa tunamkabidhi taarifa ya mwaka jana, nilimwomba rais atuwezeshe tufungue ofisi katika wilaya zingine 21. Hizo wilaya 21 ndio zile wilaya mpya. Walikuwa wanapata huduma kutoka wilaya mama zilizokuwa zinaitwa.
Sasa ukishaona wilaya imegawanywa, maanake imeonekana kubwa. Rais akakubali, akatupa idhini, tumefungua ofisi sasa wilaya zote mpaka na zile mpya. Lakini kwa upande wa majengo, mmemsikia mkurugenzi mkuu ameeleza hapa, katika wilaya 135 za kiserikali za MDC tumejenga ofisi kama hizi 22 tu. Kwa hiyo watu wa Ngorongoro mna haki ya kujivuna kwamba katika 22 walioonekana mwanzo kwamba wajengewe, na Ngorongoro imo. Tukio la leo ndugu zanguni la kufungua jengo la ofisi hii ya TAKUKURU wilaya ya Ngorongoro ni ushuhuda zaidi wa jinsi serikali inavyodhamiria kuendelea kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa kwa kuwajengea uwezo zaidi watumishi wa TAKUKURU. Naomba nichukue fursa hii kuwapa salamu za Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwa ataendelea kuimarisha chombo hiki na anawataka muongeze juhudi katika kutekeleza jukumu lenu la kuzuia na kupambana na rushwa, huku mkifahamu kuwa uongozi mzima wa taifa letu uko pamoja na ninyi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko pamoja na ninyi. Chapeni kazi kwa bidii watumishi wa TAKUKURU, kwani hapa ni kazi tu, na jengo hili liwe chachu zaidi katika utekelezaji wa majukumu yenu. Tunafahamu kama ulivyoeleza mkurugenzi mkuu, ziko changamoto ndogo ndogo zimebaki. Moja wapo hapa tunajua ili usalama mzuri wa hapa panahitajika tupige uzio. Hii iko katika mipango. Ngoja wenzenu nao wapatepate nyumba, basi baadaye awamu ya pili tutaangalia namna ya kuimarisha hapa kiulinzi, lakini najua kwamba ninyi wenyewe ni walinzi, hakuna mtu atakayeiba karatasi hata moja hapa. Pongeza tena ndugu zangu wa Ngorongoro kwa kupata ofisi nzuri. Tuitumie ofisi hii kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, naomba sasa nitamke kwamba sasa nipo tayari kufanya kazi ile niliyotumwa na Mheshimiwa Rais kuja kufungua jengo la ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Ngorongoro, kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa